Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa wale wanaokumbuka vizuri sana, katika wiki iliyopita niliwahi kumuonya na kumpa tahadhari ndugu yangu Muhammad Bachu asilete uhuni katika masala ya kiilmu, asilete uhuni katika masala ya kidini, lakini hakunisikia. Na uhuni aliyoufanya mara ya kwanza, alikwenda kutumia kitabu cha Alimamu Nawawi Sharh ya Sahih Muslim, akatumia maneno ya Alimamu Nawawi katika kupinga Qur'ani inayosomwa makaburini, akasema Qur'ani inayosomwa makaburini ni bid'a, na kwa hoja ya Alimam An-Nawawi katika kitabu chake Sharh ya Sahih Muslim. Mimi nikaipinga hoja hiyo kwa kitabu hicho hicho cha Alimamu Nawawi cha Sharh ya Sahih Muslim. Ndani yake kuna maneno ya Alimamu Nawawi akizungumza na kunukuu kuhusu kufaa kwa kusoma Qur'ani makaburini, kwamba ni jambo ambalo kwamba limependekezwa na wanazuoni na ni jambo ambalo kwamba linakubalika. Yeye badali aje arudi aombe msamaha, hapana, alikuja kuanza kumlaumu Alimamu Nawawi na kusema kwamba Alimamu Nawawi hakupata, amekosa, na akasema amefanya makosa sana Alimamu Nawawi, ameenda kinyume na maneno yake, amekhalifu kauli yake. Na mtu aliokosa atakiwa atubie. Mpaka mimi nikamuuliza, ina maana Alimamu Nawawi anatakiwa atubie? Basi nenda akamwambia akatubie basi. Kwa hiyo ina maana Alimamu Nawawi amekosa? Ni binadamu, lazima akose. Binadamu wote wanakosa, na yeye pia amekosa. Nikamletea maneno ya Alimam Ibn Hajar Al-Asqalani mara ya pili sasa, ambayo hiyo ni kama siku 3-4 zilizopita. Nikaja na klipu nyingine, mwambie basi kama umekataa ya Alimamu Nawawi kwamba Alimamu Nawawi amekhalifu kauli yake, basi nimekuletea maneno ya Alimam Ibn Hajar Al-Asqalani. Yeye aliyatumia yale maneno ya Alimam Ibn Hajar Al-Asqalani yaliyoko ndani ya kitabu chake Fathul Bari Sharh ya Sahih Al-Bukhari katika kupinga masala ya kusoma Qur'ani makaburini ni uzushi, na akatumia sherehe ya maneno ya Ibn Hajar Al-Asqalani. Nikamtolea dalili na hoja ndani ya hiyo hiyo Fathul Bari sharh ya Sahih Al-Bukhari, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani anakubali Qur'ani ya makaburini, kama nilivyofanya kule kwa Al-Imam Nawawi kumtolea hoja ndani ya kile kile kitabu cha sharh ya Sahih Muslim, na huku nako nikafanya hivyo hivyo, nikatoa hoja katika sharh ya Sahih Al-Bukhari ambayo ni Fathul Bari, kitabu cha Ibn Hajar Al-Asqalani. Sasa jana ametoa klipu katika masuala hayo, ameleta tena uhuni mwingine, asema Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani amekosa, na hoja ya Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ni hoja mbovu, na msingi wa hoja yake ni msingi mbovu. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani hafai kufuatwa katika kauli hii, amekosea. Huyu bwana anamkosoa Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, anasema kwamba amekosa kama vile alivyokosa Al-Imam Nawawi kule, na huku nako Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani amekosa. Sasa wewe utawakosoa wanawazuoni wangapi? Hebu niambie, wale wanawazuoni ambao kwamba wako kwenye listi yako wamekosa ni wangapi? Kisha mimi niliwahi kumpatia tahadhari huyu bwana, nikamwambia unapotaka kumkosoa mwanachuoni, tafuta mwanachuoni mwenzake ambaye kwamba wanalingana kielimu, au mwanachuoni ambaye kwamba alikuwa kabla yake yeye. Usichukue wanachuoni wa juzi na jana kuwatumia katika kuwakosoa wanachuoni wa zamani. Haiendi hivyo ilmu. Amekuja kumkosoa Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kwa kutumia maneno ya Albani. Hebu angalia ule uchizi ambao kwamba ndugu yetu anaufanya. Utakosoa vipi wewe maneno ya Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kwa kutumia hoja na maneno na ijtihada ya Albani? Albani atamkosoa vipi Ibn Hajar? Haya mambo yaingia kilidi. Huu sijui yani ni uhuni mtupu huwa anaufanya. Jambo jingine alilofanya la uhuni, amechukua maneno ya Al-Imam An-Nawawi kisha ataka kuyagonganisha na maneno ya Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, kana kwamba hawa watu wawili wamegongana, hawaelewani. Yeye amekosa kuelewa maneno ya Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, amekosa kuyaelewa maneno ya Al-Imam Nawawi, yachukua maneno ya Al-Imam Nawawi kuja kumsahihisha Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Hebu niambie, huo ni wazimu kiasi, huo ni uhuni kiasi gani? Ni uhuni kiasi gani huo?
Maneno ya Alimamu Nawawi wayatumia kuja kumpinga na kuja kuyasahihisha maneno ya Alimam Ibn Hajar al-Asqalani, kana kwamba hawa maimamu wawili walikuwa hawapatani, wametofautiana, wamegongana, wamekhalifiana. Wakati huyo Alimamu Nawawi yeye amekubali Qur'ani ya makaburini kwa hoja ya hadithi ya vijiti. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani amekubali Qur'ani ya makaburini kwa hoja ya hadithi ya vijiti. Maelezo ya hadithi ya vijiti yaliyoko kwa Alimamu Nawawi, yuachukua yale maelezo ya Alimamu Nawawi yuyasahihisha maelezo ya Alimam Ibn Hajar al-Asqalani. Wakati hawa watu wawili, maimamu wawili hawa, hoja yao wanaoitegemea katika kuhalalisha Qur'ani ya makaburini ni hadithi moja. Wote wawili wanakubali. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani anakubali Qur'ani ya makaburini, Al-Imam An-Nawawi anakubali Qur'ani ya makaburini, na wote wawili hawa wametegemea hadithi moja katika sherehe zake. Sasa nitakuja kwanza kuja kumweka sawa, kisha baadaye nakuja na baadhi ya wanazuoni. Sasa nataka yeye aniambie, na hawa wanazuoni wote waliobakia pia na wao wamekosa, hoja zao ni mbovu, hawafai. Kuna baadhi ya wanazuoni hapa, zaidi ya wanazuoni watano, sita, saba, nitaka niambie yeye hawa wanazuoni wote katika vitabu mbalimbali, nitavitoa hapa mtaviona, aseme na hawa nao wamekosa. Kwa hiyo kwanza tumsikilize uhuni aliofanya katika haya masala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, suala la kwanza ni hili hapa, msikilizeni.
Kwa hivyo mimi niko hapa kuithibitisha hadithi hii kwamba Ibn Hajar amekosea kama binadamu. Jambo la kusoma Qur'ani kwenye makaburi halina msingi na dalili kwenye Uislamu. Watu wamesema sema tu, huyu kaokota huku, huyu kaokota huku, msingi wa dalili hakuna. Washakosea hawa wanawavyuoni, washapata ujira mara moja. Mimi na wewe haturuhusiwi kuwafuata katika makosa yao. Sasa hichi kichaka ambacho huyu anajifichia leo ndo tunakitibu kama hivi. Kwa hivyo Albani anasema walaisat sababan, wala ile ilikuwa sio sababu.
Umesikia hapo eh? Anachukua maneno ya Albani kumsahihisha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Ndio uhuni wenyewe huo sasa. Haya, tusonge mbele.
Hii kauli ya Ibn Hajar sio kauli ya sawasawa aliposema maana ile hadithi Mtume alichomeka yale madude ni kwamba yale madude ndo yalikuwa yanaleta tasbihi. Kwa hivyo haya maelezo tunaanza kuyasoma hapa sasa hivi, haya maelezo yote katika sheria ni mabovu. Kwa hiyo huu msingi tunasema madhali ni mbovu na hichi anachokiruhusu Ibn Hajar ni kibovu. Muhimu hapa tumesema sisi kwamba maelezo haya ya Ibn Hajar al-Asqalani ni maelezo ya makosa, kwa sababu msingi aliyojengea ni msingi wa makosa. Ili maneno ya Ibn Hajar yawe yako sawa, mi nasema ni maneno ambayo wamekosea, hayako sawa. Kwa hivyo msingi wa kusoma Qur'ani umejengwa kwenye hoja mbovu, maneno hayako sawa, kwa hiyo hoja itakuwa hakuna.
Anasema maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani ni maneno mabovu, yamejengwa katika msingi mbovu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama hii ndio manhaji salafia hii, kumekwisha, dunia imekwisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hiyo ni nukta ya kwanza. Hapo ndani amefanya uhuni na akachukua maneno, akachukua hoja za Albani, maelezo ya Albani kuja kumkosoa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Huo ni upande wa kwanza. Haya, sikiliza upande wa pili sasa, anapotaka kuwagonganisha baina ya Al-Imam Nawawi na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Yale maneno ya Al-Imam Nawawi yeye hajaelewa, kwa kuwa hajaelewa anayechukua kuyatumia kuwagonganisha, kuja kisha alafu kuja kumrekebisha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani kwa maneno ya Al-Imam Nawawi, wakati maneno ya Imam Nawawi yeye ndo hajaelewa. Hebu sikilizeni, wagonganisha hawa watu wawili, wakati watu wawili hawa wote wamekubaliana na wamekubali kwamba hiki kitu chafaa. Wao wachukua maelezo ya huyu watakuyapigaliza kwa huyu, wakati wote wawili wanakubali masala ya Qur'ani ya makaburini. Hebu msikilizeni hii hapa.
Asema al-Imam an-Nawawi, wa hadha libarakati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hili tukio hili ni kwa sababu ya baraka za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kaomba dua, akachukua majiti, ya Rabbi, wapunguzie adhabu waja wako hawa kwa muda, haya majiti ninayochomeka haya yakiwa yatabakia kuwa mabichi. Kwa hivyo al-Imamu an-Nawawi anakhalifiana na kauli iliyoletwa na Ibn Hajar al-Asqalani. Yani hii ni msimamo wa Imamu an-Nawawi. Hapa hajanukuu, labda kuna watu wamesema, anasema yeye. Kuna baadhi ya vitabu anaweza mtu akaleta Imamu, kuna kunukuu na kuna kuleta msimamo. Imamu an-Nawawi anasema Hii ni baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yaani anatumia maneno ya Alimamu Nawawi kumsahihisha Alimam Ibn Hajar Al-Asqalani, na yeye ndo hajaelewa maneno ya Alimamu Nawawi. Haya maneno ya Alimamu Nawawi kwanza ni eke sawa kwanza katika swala hili kabla tujasonga mbele. Alimamu Nawawi aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, kwa ile dua aliyoiomba kwamba wale watu wakhafifishiwe adhabu kwa muda wa yale majiti bado yana uhai mpaka atakapokauka ndio ile kukhafifishwa adhabu itakuwa imekwisha. Alimamu Nawawi hakukusudia hivyo ambavyo kwamba wewe unasema Muhammad Bachu. Kwa hiyo nataka nikurekebishe kidogo hapo. Hivyo unavyosema wewe sivyo kabisa, na sivyo alivyoelewa na wazuoni, sivyo kabisa. Wewe unatoa kauli ambayo kwamba sio. Maneno ya Alimamu Nawawi yako hivi: yale majiti yanafanya tasbihi kama ulivyosema katika hiyo hiyo klipu yako, yusabihu lillahi ma fi samawati ma fil ardhi, vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yale majiti yanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa majiti yale yanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukua akachomeka katika yale makaburi, akaomba dua zile tasbihi zinazopatikana katika yale majiti ziwafae wale waliozikwa. Yale majiti yatakapokauka, itakuwa tasbihi zimekwisha, yatakuwa yale majiti hayana tena uhai, yatakufa. Sasa wewe baadaye ulikuja kupinga masala hayo, ukasema hayo majiti hata yakikauka bado yanamsabihi Allah, kwa sababu kwa hoja ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda juu ya kigogo wakati wa kujengewa ile mimbari. Kile kigogo cha mwanzo kilikuwa kikipanda kama mimbari yake, kilikuwa kinalia, kinatoa sauti na kulia. Kwa nini Mtume sallam amekiwacha na ameenda kwenye mimbari? Sasa wewe ndugu yangu una matatizo kidogo, hujasoma masala ya khasaisi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kigogo kilichokuwa kikitumika katika Madina pale katika mimbari, Mtume sallam akikifanya kama mimbari, kile ni kigogo kilikuwa na khasais, kilikuwa kina khasais kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile ni kigogo ambacho kwamba kina khasais zake mbali. Usichukue kigogo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama ukataka kukifananisha na haya majiti huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Ndio pale tukisema basharun la kal bashari. Sasa Mtume sallam hata akishika glasi ya maji ya kunywa, ile glasi tayari itapata uhai na itajua imeshikwa na kiumbe mtakatifu, kiumbe aliyokuwa bora zaidi, kwa sababu ile glasi itapata khasais, itapata mambo special kwa sababu imeshikwa na mbora wa viumbe. Allah amejalia kila kinachoshikwa na Mtume, kila kinachomkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam kinakuwa na khasais zake. Kwa hiyo kigogo kilicholia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile kilikuwa kina khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usichukue hii miti mingine ukachukua milango, madirisha, ukasema na hizi zote za msabihi Allah hizi. Ukachukua hizi vitu, viti, vitanda zinamsabihi Allah. Yaani wewe sijui una hukumu vipi ya masala. Sasa kama hivi vitu vyote vinamsabihi Allah, ina maana hivi vitu vatumika katika mambo mbalimbali. Kuna watu wanafanya mambo ya ushirikina, wanachukua kigogo wanakichonga, wanakifanya sanamu, kisha wanakiabudu. Kwa hiyo yule sanamu anaabudiwa, yeye yule sanamu mwenyewe bidhati anamsabihi Allah. Sanamu mwenyewe kwa mafuhumu yako hiyo, kwa mafuhumu yako Bachu, yule sanamu si ni gogo lishakufa lile, lishakauka, lakini wasema lishakauka, lakini bado lamsabihi Allah. Kwa hiyo ina maana masanamu wanamsabihi Allah wakati watu huku wanaabudu. Yaani akili yako sijui inapeleka vipi ya masala, sivyo kabisa yani. Subhanallah, huu ni ujahili wa nambari ya mwisho kabisa. Haya masala ndugu yangu yapelekwi hivyo. Kigogo cha Mtume kina khasais, mtende ambao kwamba ulikuwa na alaka na Mtume una khasais, wanyama waliokutana na Mtume wana khasais zake. Kila kitu kinachofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kina khasais mbali.
Hakifananishwi na kitu kingine. Kama vile waliokuwa karibu na mtume wakasuhubiana na mtume na wakamuona mtume, wale wanaitwa masahaba, wale wana ubora mkubwa sana kuliko binadamu wote. Kwa nini masahaba ni bora? Kwa sababu ya ule ukaribu wao kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kilichomkaribia mtume na kikafungamana na mtume kilikuwa na khasais, chochote, ikiwa ni binadamu, ikiwa ni wanyama, ikiwa ni chochote kile. Sasa wewe usichukue vitu ambavyo kwamba vina khasais za mtume wataka kuzitia kwenye kuzifananisha na vigogo va kuzifananisha na ile vijiti vya kutoa kwenye kaburi vile. Ni tofauti zile. Sasa hiyo ndio ilikuwa maana ya dua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuomba dua kwamba ati ndio mwendelezo. Aliomba dua ya mara moja ya mkato, kuwaombea wale watu mara moja, lakini zile tasbihi ndio zikawa zinaendeleza kuleta baraka ya takhfifu ya adhabu. Nafikiri umenipata mpaka hapo. Sasa tuingie katika hoja za wanazuoni, na sitaki kuchukua muda mrefu manake naona muda ushakuwa mwingi hapa. Wacha niende haraka haraka kukusomea vitabu vya mabingwa useme na hawa nao hawajui, manake wewe umesema kwamba Alimamu Ibn Hajar al-Asqalani amekosa na Alimamu Nawawi naye amekosa. Kwa hiyo wamekosa maimamu wawili hawa katika masala makaburini. Sasa basi tunataka kujua na hawa nitakaowasoma sasa pia nao wamekosa. Sawa sawa eh? Haya. Na wewe uliniambia mimi ya kwamba utanipigia vitabu mpaka nisikie kizunguzungu, lakini naona kama wewe ndio umeanza kusikia kizunguzungu na vitabu vinakuja bado. Kitabu cha kwanza, Sharhi Suduri bi Sharhi Hali al-Mauta wal Quburi, kitabu maarufu hichi cha Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Anasema katika kitabu chake hicho ukurasa nambari 547 amenukuu kauli za wanazuoni mbalimbali katika masala ya kusoma Qur'ani makaburini, lakini msimamo wake na kauli yake amesemaje? Kauli yake amesema hivi Al-Imam: wa amma alqiraa, ama kile kisomo kile, ala alqabri, kinachosomwa kule kaburini, kisomo cha Qur'ani kinachosomwa katika kaburi au makaburini, fajazama bimashru'iyatiha ashabuna wa ghairuhum, wamepitisha kufaa na kukubalika kwake na kusihi kwake ashabuna. Ashabuna ni kina nani? Ni wanawazuoni ambao kwamba wako katika madhehebu ambayo ni madhehebu yumo ndani yake Alimamu Suyuti. Wa ghairuhum ni wanawazuoni walio katika madhehebu mengine, wamekubali Qur'ani ya makaburini ni jambo linasihi. Mbeleni hapo amenukuu kauli ya Azafaraniyu, saltu Shafi'ia anil qiraa inda alqabri faqala la basa bihi. Azafarani alimuuliza Imam Shafi kusoma Qur'ani juu ya kaburi ama kusoma Qur'ani makaburini. Al-Imam Shafi akasema la basa bihi, hamna tatizo, hamna makosa, unaweza kusoma. Lakini hiyo ni kauli ya nyongeza, ila kauli ya Al-Imam As-Suyuti amepitisha na amesema ya kwamba wana wazuoni wamepitisha kwamba ni jambo linasihi. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kitabu cha pili, kitabu maarufu, kitabu Tadhkira. Sawa eh? Kitabu hichi ni kitabu maarufu cha Al-Imam Al-Qurtubi mwenye tafsiri ya Qurtubi, tafsiri ya Qur'ani ya Al-Qurtubi. Al-Imam Al-Qurtubi katika kitabu chake hichi At-Tadhkira ukurasa nambari 275 anasema hivi, maneno yake mwenyewe wala hanukuu, anasema hivi: qultu waqad istadalla ba'd ulamauna ala qira'ati al-Qur'ani ala al-qabri bihadithi al-asib. Nafikiri hiyo umeipata vizuri eh? Kama hujaipata nitairejelea. Ngoja tafsiri. Asema wamestadili, yaani wamesimama na dalili na hoja wale wanawazuoni wamesimama na dalili na hoja ya kusihi kwa kusoma Qur'ani katika kaburi kwa hadithi ya vijiti, hadithi ile ya vijiti ile. Hadithi hiyo ya vijiti Al-Imam Al-Qurtubi katika kitabu chake kitabu Tadhkira biahwali al-mauta wa umuri al-akhirah, kitabu hichi ukurasa nambari 275 asema wanawazuoni walistadili, walisimama na hoja hiyo na dalili hiyo ya hiyo hadithi ya vijiti kusihi kwa kusoma Qur'ani makaburini. Huyo ni Al-Imam Al-Qurtubi katika kitabu chake hicho maarufu At-Tadhkira.
Tukisonga mbele tunakwenda moja kwa moja mpaka katika Al-Mughni Ibn Qudama. Tunakwenda kwa nani? Kwa Ibn Qudama Al-Mughni. Ibn Qudama anasemaje? Ibn Qudama katika ukurasa nambari 422, Ibn Qudama anasema, ametoa maelezo hayo kwa kirefu hapo, akielezea ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyejiwa na mwanamke na kumuomba ruhusa ya kutaka kwenda kumhijia baba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumruhusu mwanamke amuhijie baba yake. Sasa mwanachuoni huyu Ibn Qudama akaelezea na ibada mbalimbali ambazo kwamba tumeruhusiwa kuzifanya na kuwanuilia ibada kama hizi ziwaendee wale ambao kwamba wamefariki, wale waliokuwa karibu wetu. Katika kuelezea masala hizo ya ibada akafika kwenye kipengele hapa akasema, fakadhalika ma siwaha ma'a ma dhakarna min alhadithi fi thawabi man qaraa Yasin wa takhfifi llahi ta'ala an ahli almaqabir biqira'atihi. Na vile vile kama tulivyotaja hizo ibada zingine kwamba zinawaendea thawabu hao waliokuwa wamekufa, basi pamoja na hayo tuliyoyataja katika hadithi ni katika kusoma Qur'ani na kujalia thawabu zake za Qur'ani hiyo, na akatoa mfano wa suratu Yasin, ukajalia thawabu za suratu Yasin ziwaendee wale marehemu na kuwaendea kwenyewe, hiyo ni takhfif, wapate takhfif kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao ya kule waliko, yaani wapate usahali, wasipate maisha magumu, na kama kuna matatizo ambayo kwamba wanakumbana nayo ama adhabu, Allah waondolee kwa sababu ya kile qiraa ama kwa sababu ya kile kisomo. Huyo ni al-Imam Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, ameruhusu masala ya kusoma Qur'ani makaburini. Hicho ni kitabu cha tatu. Kitabu cha nne kinachofuata ni kitabu cha Al-Muharrar. Kitabu hichi ni maarufu sana kwa ndugu zetu wa madhehebu ya Kihanabila na ndugu zetu wanaofuata madhehebu ya Al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Kitabu hichi ni maarufu sana Al-Muharrar cha mwanachuoni mkubwa huyu Abdussalam bin Abdullahi Majduddin maarufu. Kwa hiyo kitabu hichi ukifungua ukurasa nambari 317, 317 hapo juu juu kabisa hapo, anasema mwanachuoni huyu Abdussalam, wala tukurahu indahu alqiraa, wala haijachukizwa kusoma Qur'ani katika makaburi, watustahabu ziyaratu alquburi lirijali, na imependekezwa kuzuru makaburi ni kwa wanaume, watukurahu linisai, imechukizwa kwa wanawake. Kwa hiyo wanaume wamependekezewa wao ndio wao wakizuru makaburi, lakini wanaume kama hawa wakaambiwa haijachukizwa kwao kusoma Qur'ani, wanaweza kusoma Qur'ani. Huyo ni mwanachuoni mkubwa katika kitabu chake Al-Muharrar, na ni kitabu maarufu. Nafikiri kwa wale wanaokifahamu watakuwa washaelewa ukurasa ndio usoma huo na maelezo hayo watakwenda kujisomea wenyewe zaidi, lakini ruhusa imeshapatikana kutoka kwa mwanachuoni mkubwa huyu Abdussalam Majududdin. Huyu ashatupatia go ahead ya kusoma Qur'an makaburini. Nitakabachu uje useme na huyu pia naye amejenga hoja ambazo kwamba ni mbovu. Kitabu kingine cha tano, kitabu cha tano sasa tunakwenda Al-Iqna'i. Al-Iqna'i hichi ni kitabu maarufu sana kwa watu ambao kwamba wanafuata madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Hichi kitabu pia ni maarufu sana kwao, wanakifuata sana. Al-Iqna'i fi fiqhi al-Imam Ahmad ibn Hanbali, kitabu cha Sharfuddin Musa Al-Maqdisi, wanamfahamu sana huyu bwana wa mabwana. Kwa hiyo ukifungua kitabu hicho juzuu ya kwanza ukurasa 336, 336 anasema, ukisoma maelezo marefu hapo anazungumza mwanachuoni huyu hapo katikati, hapo katikati anasema wala tukurahu alqiraa, wala haijachukizwa kusoma kisomo, haijachukizwa kisomo ala alqabri, juu ya kaburi, wa fil maqbara, na makaburini, haijachukizwa Kusoma Qur'ani juu ya kaburi, maanake kaburi kama liko peke yake ukawa usoma Qur'ani juu ya kaburi lile, au umekwenda makaburini haswa, basi halijachukiza jambo hilo, bal yustahabu, bali imependekezwa. Sawa, eh? Bali imefanya nini? Imependekezwa. Alafu chini hapo ametoa mpaka mfano, akasema katika kusoma ile Qur'ani halafu unanuilia thawabu zake zimwendee yule marehemu, ukawa umetiania thawabu hizi mwendee fulani, basi asema fayaqulu, utasema Allahumma ja'al thawaba kadha, Mwenyezi Mungu jalie thawabu za hichi nilichokisoma. Utakusudia ile aya uliyosoma ama ni sura, li fulan, thawabu zile zimwendee mtu fulani, basi anasema thawabu zile zitamfikia. Na huyu ni mwanachuoni mkubwa wa madhehebu ya Al-Imam Ahmad ibn Hanbali katika kitabu chake Al-Iqna. Nafikiri wanakifahamu ndugu zetu wa madhehebu ya Kihanabila. Tukimalizia mwisho, nitamalizia maanake sitaki nichukue muda mrefu sana, maanake muda ushakwenda sana hapa. Nitasoma moja kwa moja kitabu cha Raddul Mukhtari, kitabu maarufu hichi cha ndugu zetu wa madhehebu ya Kihanafi. Madhehebu ya Kihanafi. Nafikiri wanakifahamu vizuri hichi kitabu na ni kitabu wanachokitegemea sana katika masala yao ya fiqhi. Raddul Mukhtari. Katika kitabu hichi Raddul Mukhtari, tukifungua moja kwa moja katika ukurasa nambari 263, 263, baada ya kuelezwa maelezo marefu ya makaburini, kwa hiyo tukapatiwa ile sunna sasa ya kufanya tukiingia makaburini tunafanyaje? Tukaambiwa wayaqulu, ukiingia makaburini utasema assalamu alaikum dara qaumin mu'minina. Utatoa salamu kama vile alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sigha ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Hiyo ni dua maarufu eh. Kisha akasema wayaqra'u Yasin, wayaqra'u Yasin, na utasoma suratu Yasin. Kisha akasema wa fil hadithi, na katika hii hadithi, hadithi gani? Man qara al-ikhlas 11 marra thumma wahaba ajraha lilamwati, yule mtu atakayesoma suratul Ikhlas qul huwallahu ahad mara 11 na akajalia zile thawabu za ile suratul Ikhlas ziwaendee wale marehemu, basi yule mtu atalipwa kwa kadiri ya wale marehemu waliozikwa katika eneo lile, kwa kadri ya marehemu waliozikwa katika eneo kama lile. Hichi ni kitabu maarufu cha ndugu zetu wa madhehebu ya Kihanafi. Ukisoma maelezo hapo chini marefu sana wakifafanua na kueleza masala kama haya, lakini kipengele hicho tumeshapata kujua kwamba mwanachuoni mkubwa kama huyu ameweza kutuwekea wazi masala kama haya. Sasa ndugu yangu Bashu, nataka uje uniambie, na hawa wanawazuoni niliokusomea vitabu vyao wote hawa wa madhehebu mbalimbali, nimekusomea kuanzia Alimamu Suyuti, Alimamu Qurtubi, nimekusomea huko kwa maimamu wengine mbalimbali, mpaka nikaingia kwa Al-Muharrar, nikaenda kwa Al-Mughni, kwa Ibn Qudama. Sasa hao madhehebu watu hao ni maimamu madhehebu mbalimbali, wa Imam Shafi, madhehebu wa Imam Ahmad ibn Hanbal, mpaka madhehebu wa Kihanafi nimekutolea, na madhehebu ya Kimalik pia wapo. Nataka kuniambia hawa madhehebu yote maimamu mbalimbali wamekubaliana kabisa, yani wamekubaliana aslan kabisa kwamba sisi tunakwenda kujawizisha jambo na kukubali jambo ambalo kwamba jambo hili halifai, ni katika bid'a, na hoja hamna hoja ya msingi, hoja zilizoko ni hoja mbovu kama unavyosema wewe. Hivi maimamu hawa wote wamekubaliana katika jambo, basi takuwa hafai kuitwa maimamu hawa, watakuwa hawafai kuitwa maimamu. Afadhali useme Imamu Ibn Hajar mmoja au Imam Al-Nawawi mmoja, tutasema pengine hasa maimamu wengine waliokuwa na yeye walimkosoa katika swala hilo, lakini maimamu wote hawa wote vitabu mbalimbali madhehebu mbalimbali wamekubaliana Qur'ani makaburini iendelee. Wewe uje na kitabu chako cha Ibn Rajab na Albani uwakosoe hawa. Ndugu yangu, umepitwa na wakati. Itabidi tukujenge sanamu lako. Tukujenge sanamu lako. Kama wewe waweza kuwakosoa hawa, wewe ushafika mwisho wa bahari ndugu yangu. Watu wazungu watafuta bahari mwisho wake wameikosa, wewe ushaipata. Mwenyezi Mungu atupatie ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.